Yes, bana, kikosi cha klabu ya soka ya Simba kama tunavyojua leo siku ya tarehe 28 kimefanya safari kutokea huko nchini Morocco na moja kwa moja kitarejea nchini Tanzania. Safari yake itakuwa ndefu kiasi kutokana na ruta ambayo wameichagua, lakini basically siku ya leo tarehe 28 ndio ambapo wameondoka Morocco na kuwasili kwao kikosini hapa jijini Dar es Salaam. Bado hatujafahamu kwamba watawasili lini, lakini probably kuanzia siku ya Jumanne au Jumatano, inategemea na ruti ipi ambayo wataweza kupita. Kama wakipita Uturuki kama walivyoenda, pengine inaweza ikachukua zaidi ya siku mbili, ama wakipita kupitia Addis Ababa Ethiopia, na yenyewe inaweza ikawa ikachukua siku moja, kwamba siku ya Jumanne ama tarehe 1 mwezi Machi wakawa wamefika katika jiji la Dar es Salaam. Moja kati ya picha ambazo zilikuwa zinaonekana ni baadhi ya picha moja ambayo inaonyesha goalkeeper wa Simba pamoja na baadhi ya wachezaji wa Berkane, na watu wengi wakaanza kujiuliza pengine Berkane na Simba wanarejea pamoja katika jiji la Dar es Salaam ama wanasafiri pamoja kuja katika jiji la Dar es Salaam, kitu ambacho hakina ukweli kwa sababu ukitizama watu wameangalia mahusiano baina ya Berkane na Simba, hasa mapokezi ambayo Berkane waliyafanya, na ukiangalia hata katika mchezo wenyewe Simba walitumia basi la Berkane, tena basi ambalo ni la timu ya kwanza, na Berkane wao walitumia basi lingine ambalo sio lile la timu la kwanza ambao huwa wanaitumia mara kwa mara. Kwa hiyo watu wakaona mahusiano pengine yameboreka sana, lakini kikosi hizi baadhi ya pictures ambazo zinaonekana kwenye social media, wengi wanaona kama Berkane na Simba wako kama wanasafiri kwa pamoja kuja katika jiji la Dar, lakini haiwezekani kwa sababu kutoka hapa siku ya tarehe 28 ambapo Simba ameondoka kule Morocco mpaka kufikia siku ya Machi 13 ambapo mechi itapigwa, almost kuna wiki mbili. Sasa hauwezi ukasafiri kurejea kwa Berkane kuja kucheza mechi ya tarehe 13 wakaja kuweka kambi Dar wiki mbili, ni siku nyingi. Kutakuwa na michezo mingi bado ambao wanatakiwa kucheza, michezo mingine ya ligi ya ndani kule nchini Morocco wanacheza, lakini pia michezo mingine labda kombe la shirikisho la ndani kwao na vitu vingine vya staili hiyo. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto ambayo inazungumzwa, lakini kwa kiuhalisia ni jambo ambalo ni gumu kidogo, japo mahusiano kweli yanaonekana kuboreka baina ya Simba na Berkane na fair play ile kukaribishana vizuri, lakini pia tumeweza kuona mahusiano mengine tu nje ya uwanja pia yanaonekana kuwa mazuri, kwa sababu walifanya biashara hivi karibuni, issue ya Chama Clatous, lakini pia kuna mambo mengine mengi ambayo yako nje ya uwanja yanaendelea baina ya Berkane na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. So nimeona nikujuze kuhusiana na story hiyo, lakini pia kuhusiana na update ya mchezo huu ambao utapigwa kunako Machi 13 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Mimi Mkudu anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,